I was telling a brother yesterday, nikaambia kwa sababu hiyo nataka tufanye utaratibu, ikiwezekana Kwaresma yote tuombe hapa. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, najua una imani, najua mtumishi wa Mungu, hii yule kusimama tu peke yake hapa ni milioni zaidi ya 5, siku 40. Man of God, 40 days. Nikamwambia hivi, Mungu ana vitu ila hana watu. Kitu pekee ambacho Mungu hana duniani, watu. I tell you. Ndio maana tuko busy tunahubiri ili tufanye nini? Tumvunie Mungu nani? Watu. Mungu hana watu. Mungu hana watu kwenye siasa, Mungu hana watu kwenye udaktari, Mungu hana watu kwenye makanisa, Mungu hana watu hata katika madhabahu, hana watu. Hana, ni wa kutafuta, hana. Unajua hiyo kauli maana yake nini? Mungu hana watu wa kuthubutu. God is just waiting for those who can dare ili show his power. He cannot show his power if we cannot dare. Sinione mi chizi, nimetia miviti mingi, so chizi mimi. I dare, and one day I will see his power.
Yes.
I'm not crazy. I'm not crazy. God has a tendency to honor the diligence. Ndio maana anasema wamuona mtu mwenye bidii, huyo hata keti mbele ya watu wasio na cheo. Mungu hana watu wenye kuthubutu. Waimba mapambio anao, anao wa kutosha. Waza hivi, tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Haya, wa kuthubutu kwenda front line hamna. Goliati anawatukana majeshi ya Israel 40 days, I mean 39 days, anatukana tu, anatukana tu, jeshi zima wote wamerudi nyuma. Anatokea kijana mmoja kutoka porini kwa babake, and then he's saying, nani huyu? Alafu anasema hivi, Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Lile neno asiyetahiriwa maana yake nini? Huyu hajamwaga damu tuliyomwaga sisi, hajaingia agano na Mungu wa Israel.
Yes.
Kwa sababu hiyo haruhusiwi kunishinda.
Yes.
I have made my vow in my life. Kwenye eneo lolote la maisha yangu, nikiingia in any competition with a non-believer, atahadisia. But look at us today. Mioyo imejaa hofu, waoga hakuna mfano. Yaani uoga ndio unatupa motivation ya kuomba. We are not bold. Waefeso 6:10 anasema, hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana. Be strong in the Lord and in the power of his might. Maana yake kila unapo meditate nguvu zake na uwezo wake, be strong, be strong, take a move, be strong, make a position, be strong, make a certain step, be strong, you will see his power.
Yes.
Kuna jambo unaogopa kufanya, mimi nakwambia kama mtumishi wa Bwana, utaziona nguvu zake.
Amen.
Go ahead and make a step.
Yes.
You see his power.
Amen.
Geukia jirani yako, mwambie unachokiogopa na chenye kinakuogopa. Unachokiogopa na chenye kinakuogopa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.